Sawa sawa kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hii ya jioni, na pia tunawashukuru wote ambao wanazidi kutukaribisha na kutupatia nafasi ya kuweza kusimama eneo hili, na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa pumzi ya uhai na kutupatia afya njema. Basi ni jioni njema tena, nawakaribisha wote, wakazi wote wa Kiminini, popote ambao unafikiwa na sauti, tunakukaribisha sana na Biblia yako na kijikaratasi na kalamu, ili uweze kunukuu yale ambayo tutaweza kuzungumzia, maana sisi ni watu ambao tunafundisha Biblia, hatuna lingine. Sisi tunaamini Biblia kuwa ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kufundisha watu nayo, na kitabu hii ambayo ni ya Biblia ndio kitabu pekee ambaye wanadamu wote wanafaa waweze kuamini ili waweze kupata uzima wa milele. Na hivi basi leo hii nina mada kuhusu manabii wa uongo, kwa maana siku hii ya leo ambayo tunaishi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari sana. Na ukiona kwamba dunia inavyoendelea na dunia inavyokaa, kwa macho yako ya kawaida unaweza ona kwamba dunia iko sawa, lakini dunia iko sawa kabisa. Dunia inachafuka na dunia inazidi kuharibika kabisa. Na hata wakileta wazungu kutoka Amerika ama waleta wa Chinese watengeneze dunia, dunia haiwezi tengenezeka kabisa. Na chenye maharibu dunia, hebu sikia vile Biblia inasema. Mhubiri wangu na Daniel, uko tayari? Kitabu cha Isaya 24 mstari wake ni wa 4 mpaka 6.
Nimefika. Kitabu cha Isaia 24 mstari wake wa ngapi?
Ndio.
5.
Anzia 4 mpaka 6.
Nitasoma.
Ndio.
Dunia inaomboleza,
Mungu anasema dunia inaomboleza, dunia inasimia, ulimwengu mzima unadhoofika, unazimia.
inasimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia
Hati watu wakuu kama akina Trump na akina Uhuru wanadhoofika.
wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi
Hati ya kuwa dunia imetiwa unajisi.
kwa watu wanaoikaa.
Unaona, chenye imetia unajisi dunia hii si wanyama wa porini, ni wanadamu wanaoikaa dunia hii. Hawa ndio wametia dunia unajisi, ndiposa dunia haina amani kabisa. Hebu soma 19 hapo.
19 inasema hivi: dunia ya kufunjika inafunjika sana,
Ndio. Dunia kufunjika inafunjika sana,
dunia kupasuka imepasuka sana,
dunia kupasuka inapasuka sana,
dunia kusikitika imetikisika sana,
dunia kutingisika inatingisika sana,
dunia inalewalewa kama mlevi,
tena dunia inalewalewa kama mlevi, na tena mizigo ya dhambi zake utailemea, nayo dunia itaanguka.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo inaanguka, wala haitainuka tena.
Yaani dunia hii imelewa kabisa. Wewe unapoona kuna majumba mazuri, kuna lami barabarani, lakini Mungu anapoona anaona kana kwamba mambo yote umefika mwisho. Na hivi basi siku ya leo ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekuwa akizungumzia kwenye Biblia na ameonya watu wake tangu mwanzo wa uumbaji mpaka leo hii, amekuwa akipeana onyo, na wenye wamesababisha dunia kuharibika ni hao watu ambao wanaitwa manabii wa uongo na wachungaji wa uongo, na wao ndio wamesababisha watu wamekosa kujua makusudi na mapenzi ya Mungu. Kama leo hii manabii wa uongo wangekuweko duniani na wachungaji wa uongo wangekuweko duniani, tayari dunia ingekuwa sawa kabisa, hata korona ingekuwa. Lakini korona imekuwa na zaidi na zaidi, na tena tunapoendelea magonjwa mengine yanakuja, na chenye imesababisha ni kwa sababu watu wamedanganywa, watu wamefuata manabii wa uongo wakidania wamefuata manabii wa kweli. Na ndio Yesu anasema hivi, hebu nipatie Timotheo wa pili 3:1. Kuna jambo ambaye Yesu anazungumzia. Siku hizi ambazo tunaishi ni siku za mwisho na ni siku za hatari sana, na kila mmoja anaambiwa kwamba hawezi kujihadhari. Soma andiko hiyo
Kitabu cha Timotheo wa pili 3:1.
3:1 inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili
Mungu anasema watu wote wa Kiminini wanaofikia na sauti ya kuwa ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho.
ya kuwa siku za mwisho utakuwa kwa nyakati za hatari.
Unaona, ati siku za mwisho ambayo tunaishi kutakuwa kwa nyakati za hatari. Hatari ambayo inazungumziwa hapa si hatari ya korona, Si hatari ya njaa, si hatari ya ajali. Sikia, hatari ambayo inazungumzia hapa ni hatari ya manabii wa uongo, Mathayo 7:15. Usikilize hatari ambayo Yesu anazungumzia. Ujue leo hii watu wanaogopa kupatwa na korona, watu wanaogopa kupatwa na magonjwa, lakini kuna jambo ambayo Mungu anasema jihadhari nayo, na hiyo ndio kitu ambayo wanadamu wote wanastahili kujihadhari nayo. Soma andiko hiyo,
Kitabu cha Mathayo 7:15.
Mathayo 7:15.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao.
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Unaona, Yesu anasema ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Ukisoma kitabu cha Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna popote penye Biblia imezungumzia ujihadhari na magonjwa na njaa. Mungu anazungumzia jihadhari na manabii wa uongo. Na ndio leo hii watu watakapokataa na kukataa kabisa maneno ya Mungu, watajikuta wamefuata manabii wa uongo na wachungaji wa uongo pasipo kujua. Na leo hii nataka niwaambie mpaka majina ya manabii wa uongo ambayo wako hata mpaka Kenya na watu wamefuata pasipo kujua. Na hivyo Yesu anasema jihadharini na wao. Hebu nipe Marko 13. Usikilize, Yesu anasema jihadharini. Kwenye Biblia Yesu anazungumzia kujihadhari na manabii wa uongo ambao ndio wamedanganya dunia mzima. Soma hapo Marko 13:22 mpaka 23.
Inasema hivi: kwa maana wanatoka makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu,
Tena hao manabii wa uongo watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya.
wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule.
Hapo inasema kutatokea manabii wa uongo na wakristo wa uongo wengi, si wachache, nao watafanya ishara wapate kudanganya hata yamkini wateule. Na sasa Yesu akasemaje nao? Teremka 23.
Mbali ninyi jihadharini,
Lakini Yesu anasema japokuwa manabii wa uongo na wakristo wa uongo watatokea, lakini anasema nanyi jihadharini.
nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Unaona, Yesu anapeana maonyo, ujihadhari nao. Tena anasema usiwafuate. 15:14 Mathayo. Yesu anasema jihadhari nao na tena.
Viongozi vipofu,
Sasa Yesu amekupa ruhusa, utakaposikia nabii wako na uongo, Yesu anakuambia wachana nayo. Maliza andiko.
viongozi vipofu wa vipofu,
Wacheni hao viongozi vipofu wa vipofu,
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
ya kwamba kipofu akiongoza kipofu mwenzake.
watatumbukia shimoni wote wawili.
Unaona ya kuwa Yesu amekupa ruhusa, wachana nao, usiwafuate, maana ukiwafuata utaingia shimo moja na wao. Lakini leo hii watu wengi wamekataa kuachana na hao manabii wa uongo, na nimewaambia leo hii nitawaambia, hata utashangaa mwenye unafuata ni wa uongo, na Biblia ndio itazungumzia. Sasa Yesu akapeana maonyo, akasema hawa manabii wa uongo si wawili na si watatu, ni wengi, tena wametokea dunia mzima, si Kenya peke yake. Hebu nipatie Mathayo 24:11. Yesu anasema hao manabii wa uongo ambao wametokea si wawili, si watatu, ni wengi, na tena watadanganya watu wengi kabisa duniani. Soma andiko hiyo usikie.
Kitabu cha Mathayo 24:11.
24:11, twende kasi.
Na manabii wengi wa uongo, na manabii wengi wa uongo, hapana, wengi watatokea na kudanganya wengi.
Ati nini? Wawili wangapi? Ndio, maliza. Unaona ya kuwa manabii wengi wa uongo watatokea duniani nao watadanganya wengi, si watu wachache. Na saa hizi tunapoishi hapa, Yesu amepeana onyo ya kuwa hao manabii wengi wa uongo ambao wametokea duniani, Yesu amesema wachana na wao. Na sasa badala ya watu kuachana na wao, ndio wamezidi kufuata na wamedanganya watu kabisa. Nawaambia leo hii watu wengi wamedanganywa kabisa, na wenye wamedanganya watu katika sehemu hii ya Kiminini ni hao watu wanaoitwa manabii wa uongo. Hawa watu ambao wanaitwa manabii wa uongo ndio wamedanganya watu duniani, na tayari dunia mzima imeanza kudanganyika na watu ambao wanaitwa manabii wa uongo. Sasa sikiliza, hawa manabii wa uongo, kwanza Yesu amesema Wanafanya ishara na miujiza, si kwamba wafanyi, wanafanya. Na leo hii watu wengi wamekataa kufuata neno, wamefuata miujiza. Hebu angalia saa hii, tangu korona ikuje, hao manabii wa miujiza wote waliingia kwenye kichaka. Ulikuwa unapata kabla korona haijaingia, ulikuwa unaona kwa posti ya stima hatukuna miujiza, miujiza, miujiza. Tangu korona ikuje, hakuna nabii yeyote mwenye alikuwa akifanya miujiza ameandika karatasi kwa posti ya stima, hakuna. Wote walijificha wakaingia kwenye kichaka. Kama wangekuwa Mungu wangejitokezea, lakini kwa sababu hawakuwa wa Mungu ndiposa unaona wamejificha mpaka leo hii. Haya basi, naona mvua sawa sawa, tutaendelea tu. Haya, sasa ningependa ndugu yangu kuja unisomee, alafu itakuwa jambo nzuri tu. Asante, barikiwa sana. Haya, nikasema kwamba hao manabii wa uongo watu wengi wamefuata na wamekubaliana na wao, tena wameshikamana kabisa na wao. Lakini Yesu amekuonya tayari, utakaposikia nabii wako ambao unafuata ni wa uongo, Yesu amekupa onyo, usikubali kufuatana na wao. Sasa Yesu anasema hivi, hao manabii wa uongo watafanya ishara, na si kwamba watafanya, watafanya kabisa. Na hebu kumbuka wakati wa Israeli, kuna manabii wengi wa uongo ambao walitokea katika Israeli na walifanya miujiza na walifanya miujiza na watu walifuata wao, na mwisho wao walipowafuata wao wote waliangamia kwa sababu ya kufuata wao. Na ndio Mungu anatuambia nabii akisuka kwenu hafanye miujiza na wala haendi katika makusudi ya Mungu, achaneni na wao. Hebu nipatie Kumbukumbu la Torati 13:1. Mungu amepeana maonyo tayari ya kwamba nabii yeyote atakayetokea afanye miujiza lakini amchi Mungu, msifuatana na wao. Soma andiko usikie.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13, ukisikia katikati yako nabii
13:1. Sasa sikiliza, Mungu anasema kukisukia katikati yako nabii
au muotaji wa ndoto,
akifanya ishara ama ajabu.
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu,
Kumbe inaweza fanya ishara na ajabu ikafanyaje?
itukie
Ikatokea. Twende.
aliyekuambia akisema, na tufuate miungu mingine
Aliyekuambia akisema nini? Na tufuate miungu mwingine usiyeijua tuitumikie hiyo.
usioijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikie maneno ya nabii yule.
Unaona, Mungu amepeana maonyo hati ya kwamba nabii yeyote akija kwenyu hafanye miujiza, hafanye miracle na anaabudu Mungu mwingine, huyo nabii msimfuate. Hata akifanya kiwete amke, msikubali. Lakini saa hizi watu wamefuata miujiza badala ya kufuata neno. Hebu angalia saa hii, wacha saa hii nabii yeyote akuja asema kuna miujiza viwete Nakuru, watu wote wataenda huko wote. Lakini ikisemekana kuna neno inahubiriwa Nakuru, hakuna mwenye atenda. Ndiposa watu wamefuata miujiza, wameacha kufuata neno. Leo hii watu wengi wamekataa kusoma Biblia, maneno ya Mungu, wamefuata miujiza, na Mungu amepeana honyo ya kwamba mtu yeyote atakayefuata nabii yeyote atakayefanya miujiza na wala aendi kinyume na wala aendi katika mapenzi ya Mungu, huyo nabii msimfuate. Na saizi angalia kiminini hii, manabii wa watu wengi leo hii wamefuata manabii wa kufanya miujiza na miracle. Saizi ukitaka kanisa yako ijae, tafuta mtu kiwete, halafu ukuje waambie watu nimefanya miujiza, amepona. Watu wote watafuata huko wote. Leo hii fanya tu miujiza tu kidogo uone watu wote. Na ndio leo hii wachungaji wengi, mimi ninapoona kwenye TV nashangaa sana. Wachungaji wengi leo hii unapata anakuja ananunua mama, anaenda kwa street, anaona huyu mama ana kazi, anamlipa pesa, alafu anamwambia pendua midomo, tukifika kanisani nikuombee, halafu mdomo ibadilike, halafu aseme tumefanya miujiza. Mama anaenda kanisani anapendua mdomo hivi, halafu anasema anaombewa. Baada ya kuombewa wanasema amefanya miujiza, mchungaji ameombea, na watu wanakubali tu, na ushuhuda ya uongo kanisani. Leo hii ukitaka kujua penye dhambi nyingi inafanyika, si kwa kilabu, ni kanisani. Na wenye wamesababisha hawa kudanganya watu ni hao ambao wanaitwa wachungaji na manabii wa uongo. Hata angalia sasa hivi kina mama wanavaa, wenye wamesababisha hiyo ni wachungaji tu. Na ndio wachungaji leo hii Yesu amepeana onyo kwenyu, na mtakaposikia hii wachungaji, mkubali mkatae, lazima hiyo wapate.
Na ndio Yesu anasema hivi, hebu nipatie Yeremia 50 mstari wa kwanza.
Yeremia 50 mstari wa kwanza.
Ama nipatie Yeremia 50 mstari wa 6.
Inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndio. Ati watu wangu, Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Ati nani? Rudia tena. Wamefanyaje?
wamewapoteza.
Kumbe wenye wamepoteza kondoo wa Mungu ni nani?
Wachungaji.
Yaani wachungaji ndio wamepoteza kondoo wa Mungu leo hii. Wachungaji ndio wameacha kabisa kondoo ya Mungu. Na ndio unapata leo hii makanisa ni mengi kuliko vibanda ya kuuza nyanya na cabbage. Mpaka hata unashangaa utaingia ipi? Kwa maana kila mmoja anafungua yake asubuhi. Leo hii watu wanashindana kufungua kanisa. Manabii na wachungaji wanashindana kufungua makanisa, wala washindanie imani. Sasa hapa ukisimama Kiminini, uhesabu kanisa kuanzia hapo mpaka pale chini kwa daraja, utashangaa sana. Utashangaa. Na wenye wamesababisha haya yote ni wachungaji na manabii wa uongo. Na Yesu anasema watafanya ishara, si kwamba watafanya. Sasa sikiliza, leo hii watu wengi wamefuata manabii wa uongo wakidhania ni wa kweli. Kwanza kuna nabii, angalia hapa juzi Nairobi, mtu amekuja akajiita nabii wa Mungu, akaenda kwa garage akanunua ufunguo nyingi zilizoharibika 10 10. Baada ya kununua akaleta kanisani. Alipoleta kanisani akaambia washiriki wote, Mungu amenionyesha kwa ndoto ya kuwa kila mshiriki hapa anastahili awe na gari, na Mungu ameniambia mwenye atanunua hii ufunguo huyo mtu atabarikiwa. Na ni ufunguo mbaya. Baada ya hiyo ufunguo amenunua 10 bob, alafu anauzia watu shilingi 500. Huyo mtu amepata faida ngapi? Yaani amepata 490 faida, na si watu wawili wananunua, watu wengi. Na watu wamejaa kule. Mwingine anauza shati, yaani mchungaji anauza shati, anauzia watu shati, amenunua 50 anauza 500, na watu wamekubali kufuata. Na ndio leo hii watu wengi leo hii wameacha maneno ya Mungu na wakafuata manabii wa uongo. Lakini Yesu kuna jambo ambalo ametuambia kwamba tujihadhari na wao, tena tujaribu na kupima imani zao. Hebu nipatie waraka wa kwanza Yohana 4:1.
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4:1.
Yesu amesema tujaribu hizo imani kama zimetokana na Mungu, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Soma andiko hiyo.
Ninasoma inasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana.
Ndio. Waraka wa kwanza Yohana 4:1.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Sasa sikiliza, Mungu anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kama zimetokana na Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo wengi,
Ati nini?
wa uongo
Kwa sababu manabii wengi wa uongo.
wametokea duniani.
Unaona, Mungu anasema tujaribu, tusilale tu, tujaribu hizo maroho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Ujue mtu mjinga yeye huamini kila neno tu. Yeye akiambiwa kuna hapa miujiza, mtu anafuata. Lakini Yesu anasema jaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Mtu asifanye miujiza wewe ukaingia kanisani tu kwa sababu amefanya miujiza, hati kwa sababu ni nabii wa Mungu. Uongo. Nani alikudanganya? Si kwamba ati nabii wa Mungu afanye miujiza, anafanya, lakini nao manabii wa uongo wanafanya miujiza, na watu wengi leo wamekataa. Kwanza hao manabii wa uongo wanafanya miujiza kwa jina la Bwana. Sikiliza Yeremia 14:14. Yesu anasema hao manabii wa uongo wanafanya miujiza kwa jina la Bwana, hawahubiri kwa jina lingine, wanafanya miujiza kwa jina la Yesu. Soma andiko usikie.
Ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Ndipo Bwana akaniambia ati wanatabiri uongo kwa jina la nani? Unaona, kumbe manabii wa uongo wanatabiri uongo kwa jina la Bwana. Na ndio ukiona leo hii makanisa mengi tu watu wamejaa na wamedanganywa kabisa. Na wenye wamedanganya hawa ni hao manabii wa uongo. Wewe unakuja unaambiwa mtu, hati mtu anakuja kufanya miujiza na miracle. Mtu anaitisha mikutano ya miujiza. Mtu anaitisha mikutano ya miujiza, miujiza inafanyika lakini ni ya uongo. Na watu wamekubali kudanganywa tu. Na watu wanafuata hao manabii wa uongo wakidhania wamefuata manabii wa kweli. Lakini Yesu anasema watakuja kwa jina langu. Na ndio unaona hawa manabii hawatahubiri jina lingine, ni jina la Yesu tu.
Watatumia jina la Yesu kufanya miujiza na kudanganya watu. Na ndio Yesu anasema hivi, watakapokuja kwenu mjihadhari na wao, kwa sababu hawa ni hatari ya usalama. Na ndio ya afadhali Yesu anasema afadhali ufe kuliko udanganywe na nabii wa uongo. Afadhali ugongwe na tuktuk, lakini usikubali kudanganywa na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni hatari ya usalama. Na ndio unaona saizi hao manabii wote, hakina Ng'ang'a, hakina Awor, wote walijificha kwenye kichaka, wakati leo hii hakuna hata mmoja mwenye anatokelezea tangu korona ikuje, wote waliingia kwenye kichaka. Na watu wamekubali kuwafuata tu, kwa sababu wakisema ni manabii wa Mungu, lakini si wa Mungu. Mpaka leo hii manabii wanahusia watu ufagio, ati nabii wa Mungu na anauza ufagio. Nabii ananunua ufagio shilingi 20, anauza 500. Nabii ananunua handkerchief, hali kitambaa ya shilingi 30, alafu anakuja kuuzia watu shilingi 500 kwa kanisa ndani. Hao ni wachawi, wala si manabii wa Mungu. Wachawi kabisa. Na ndio leo hii wachawi wengi wamefungua makanisa, watu wakidania ni watu wa Mungu na watu wamewaendea. Kwanza kuna nabii moja hapa Kenya anaitwa Dr. David Awor. Huyu nabii amedanganya watu kabisa kabisa, na watu wamekubali kufuata. Na mimi nitawasomea na nitawaambia leo hii, na kama wako hapo wafuasi wake, kiti iko hapo wakuja watetee. Watu wamewafuata pasipo kujua, hakina Ng'ang'a, hakina Kanyari. Watu wamedanganywa na kudanganyika kabisa, na watu wamewafuata. Na kwa nini watu wamewafuata? Kwa sababu watu wamekataa maneno ya Mungu wakafuata miujiza. Na ndio jambo hili Yesu alizungumzia. Hakuna chochote chenye Yesu alificha. Huyu nabii anaitwa David Awor. Wakati kabla corona haijaingia, washiriki wake mlikuwa mnaona hapa Kimilili wanapita na machati wakiimba Mama Rosa amefufuka na sasa anaishi. Lakini ilipofika hiyo Mama Rosa ikaisha, wakajificha wote. Sasa sikiliza, huyu nabii amedanganya watu kabisa, na amedanganya watu kabisa kabisa. Na nitawaambia mwadanganyaje. Kwanza huyu nabii ni mwizi, ameiba nini? Nitawaambia mpaka chenye ameiba. Ameiba unabii wa Yesu akasema ni yake. Kwanza watu wengi kwenye kanisa, na mimi nilikuwa miongoni mwao, lakini nashukuru Yesu aliniokoa kule. Huyu nabii amedanganya watu na watu wamefuata wao kwa miujiza ya uongo tu, kwa miujiza ya kudanganya, na watu wamekubali. Sasa nataka niwaambie kwa nini mimi nasema hivyo. Kwanza huyu nabii anasoma kitabu cha Malaki 4 mstari wake ni wa 5. Mwalimu asikie.
Kitabu cha Malaki 4:5.
Na kama nimedanganya, na kama wewe ni mshiriki huko unashiriki hapo, kuja utuambie kama mimi nadanganya, hakuje tu hapa. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Malaki 4 mstari wake wa 5.
Ndio, huyu nabii anasomanga hiyo andiko, alafu anasema ni yeye.
Angalieni,
Soma andiko.
angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni. Sasa na Malaki anatabiri, Mungu anatia maneno yake ndani ya Malaki. Anamwambia angalieni, nitawapelekea nabii Eliya miongoni mwenu
kabla haija siku ile ya Bwana
kabla ile siku ya Bwana iliyokuu na kuogofya.
iliyokuu na kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba.
Unaona, Mungu anatabiri kupitia kwa nabii Malaki. Anasema nitawapelekea Eliya nabii. Huyo nabii atakuja siku za mwisho. Wao wanaposoma hapo wanasema nabii hawa. Watu wanasema nabii wetu, Biblia imezungumzia nabii wetu. Nani aliwaambia? Huyu mwenye anazungumzia hapa ni Yohana Mbatizaji, si Awor na si mtu yeyote. Huyu mwenye anazungumzia hapa aliyetabiriwa na Malaki anaitwa nabii Yohana Mbatizaji, na alikuja akamaliza yake. Kama watakuwa hapo wakuja wapinge. Tena huyu nabii amedanganya watu. Hebu sikia Mathayo 24 mstari wa 3, soma andiko hiyo. Huyu nabii anakuja anasema hata alitabiri magonjwa, halitabiri njaa, halitabiri nani alodanganya? Ameiba unabii wa Yesu akasema ni yake. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Mathayo 24
24 na miujiza juu juu tu. Soma andiko.
mstari wake wangapi?
Mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi: hata alipokuwa ameketi
Yesu anasemaje? Hata alipokuwa ameketi katika milima ya misituni Yesu, wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisemaje?
katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
Tuambie mambo haya yatakuwa lini?
nayo ni dalili ya kuja kwako
Wakamwambia Yesu, dalili ya kuja Kwako ni lini na mwisho ya dunia?
na ya mwisho ya dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni. Kwanza Yesu amependa onye mtu yote asije akawadanganya.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Unaona, wengi wao watakuja kwa jina la Bwana wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita,
Nani aliyetabiri habari ya vita?
ni Yesu, na matetezi ya vita.
Atwende kasi na matetesi ya vita.
Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia,
Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado.
lakini ule mwisho bado.
Twende
Mstari wake wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
wa 7, hapo ndio nataka. Sasa aliyetabiri taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, hatukutakuwa na nini?
na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na njaa.
Nani aliyetabiri?
Yesu.
Alafu Awara anakuja anasema ati alitabiri njaa. Yaani hata kama unakula miwa na kideri, hiyo iwezekani. Yaani amechukua unabii wa Yesu, alafu anasema yeye mwenye alitabiri njaa akatabiri magonjwa ni Yesu. Mnapoona magonjwa, shida duniani, rudini kwenye Biblia, mwacha kuona mtu. Na ndio leo hii manabii wanafagiliwa mpaka barabara. Ai, bye wa hati mpaka barabara wanafagiliwa. Jamani, kama Yesu mwenyewe hakufagiliwa, halafu manabii mpaka wanasujudiwa na kuitwa majina makubwa makubwa ya kukufuru tu, mighty prophet na reverend. Kwanza kwenye Biblia hakuna neno reverend. Kama kuna reverend, jina ya mtu. Ai, reverend ni jina ya Mungu, si ya mtu. Lakini leo hii watu wameacha maji, wameacha kumtukuza Mungu wakajitukuza wenyewe. Leo hii watu wamefuata manabii, hati mtu amefanya miujiza, halafu watu wanaimba kwa barabara, amevuvua na sasa anaishi. Hey, siku hizo wako wapi? Wote walipotea kabisa, maana watu walifuata uongo wakakataa kufuata maneno ya Mungu. Kama leo hii watu wa sehemu hii, watu wa Kimilili, kama mungefuata maneno ya Mungu, hata Yesu angekuwa amerudi, angekuwa amerudi. Lakini watu wamefuata maneno ambayo si ya Mungu. Watu wamedanganywa kabisa na manabii wa uongo. Mtu anachukua handkerchief halafu anakuja kukuuzia. Mtu anachukua ufagio anakuuzia, halafu wewe unasema nabii wa Mungu. Kwanza kama pasta wako anauza ufagio, anauza handkerchief, anauza kitambaa, huyo si mtu wa Mungu, ni mchawi. Kwanza mimi nashangaa sana hati siku hizi maombi, kuna maombi special kanisani. Yaani maombi special mnalipia, lakini ambayo si special hamlipii. Tangu lini mbingu na nchi Yesu akasema kuna maombi special ya kulipia? Wapi? Kwenye Biblia gani? Hakuna maombi ya kulipia, hakuna chochote chenye Yesu anaitisha hati mtu afanye miujiza halafu mkuje mulipie. Hebu nipatie Mathayo 10 mstari wa 8. Yesu anasema toeni pepo bure, kufanyeni miujiza bure, wala hakuna chochote cha kulipia. Ukiona nabii yeyote hao mchungaji analipia maombi, huyo ni mchawi wala si mtu wa Mungu. Soma andiko
Kitabu cha Mathayo 10:15.
10 mstari wake ni wa 8, kitabu cha Mathayo.
Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, mumepata bure,
Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmefanyaje? Kumbe kazi ya Mungu ni ya nini?
ni ya bure.
Na wewe unalipisha mpaka mnashangaa tu wachungaji, mtu anakuja anaweka crusade hapa, alafu anaweka waimbaji, mwimba yawe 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 yawe, alafu mwisho anasema toeni sadaka. Nani aliambiwa sadaka inatolewa sokoni? Kwenye andiko gani? Nani siku hizi wachungaji ndio wamedanganya watu. Na ukitaka kujua watu wakora na majambazi duniani ni hao manabii na wachungaji, watu matapeli. Wachaneni na Al-Shabaab. Wakati sisi wanadamu tunapoona Al-Shabaab ni wabaya, lakini Mungu akiwa mbinguni anaona wachungaji ndio hatari ya usalama. Hata ni heri upatwe na korona kuliko udanganywe na nabii wa uongo. Maana ukidanganywa na nabii wa uongo hauwezi pona, huwezi. Yesu anasema ukiwafuata shimo moja utaingia, na si ya mbingu, ya jehanamu. Na tena Yesu anapenda hatari, ndugu zangu. Wakati watu watakapoamka na kusoma Biblia hutawahi danganya. Lakini watu wamedanganywa tu, mpaka mnachukua ufagio mnafagia na omo na barabara, mkifagilia mtu ati nabii apite. Kwanza mimi nawaambia kwenye Biblia yote, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna nabii yeyote aliyelindwa na polisi. Manabii wa Mungu hawakulindwa na polisi.
Lakini ukiona nabii yeyote anaenda ubiri na analindwa na polisi, huyo si nabii wa Mungu. Sasa wacha niwaoneshe nabii wa Mungu analindwa na nini? 34 mstari wa 7 kitabu cha Zaburi. Nabii wa Mungu alindwi na bunduki, nabii wa Mungu alindwi na polisi, nabii wa Mungu analindwa na nini? Soma andiko 34 mstari wa 7 kitabu cha Zaburi.
34 mstari wa ngapi?
Wa 7.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana.
Ati nani? Inasema polisi, jeshi, ati nani?
Hapana, hapana, sio AP.
Nani?
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuokoa.
Wafanyaje? Kuwalinda kwa nini? Unaona, malaika wa Bwana ndiye analinda watu wa Mungu, si polisi. Ati unaenda unahubiri holy repent na umelindwa na polisi nyuma. Jamani, repent gani? Polisi anakulinda. Sasa watu wamedanganywa tu. Na ndio leo hii wakati Yohana Mbatizaji alipokuja hakupewa polisi ya mfalme Herode, alikemea tena, alikemea serikali. Lakini leo hii watu wanadanganywa kabisa, na watu wenye wamedanganywa kabisa, unapata mama mzima anadanganywa kanisani, anaingia. Yaani mama, hujai anguka ukiuza mboga, hujai anguka ukiuza machungwa, lakini ukifika kanisani nabii aseme receive, mnaanguka wote. Kwanza sana sana wamama ndio wanaanguka. Sasa mimi nashangaa hii roho ambayo inaangushanga wamama, kwani haikuangusha wakati wa Yesu watu? Kwanza wacha niwaambie, ukiona nabii yoyote anayeangusha watu kanisani, huyo si nabii wa Mungu. Mwenye anaangusha watu kanisani ni nabii wa shetani na anatumia roho wa shetani. Marko 3:11. Roho wa shetani ndio huwa anaangusha watu, si roho wa Mungu. Na wewe kama unaangusha watu kanisani, ndugu yangu, jua ya kwamba hujapokea roho wa Mungu. Na watu ambao wanaangusha watu kanisani ni wachawi, tena ni mapepo. Soma andiko hiyo usikie.
Kitabu cha Marko 3:11.
Yaani mtu anaenda kanisani anaambiwa receive, alafu anaanguka chini, alafu anasema amejazwa roho. Kwani roho wa Mungu anaangusha watu tangu lini?
Kitabu cha Marko 3:11.
Soma andiko.
Na pepo wachafu,
Ati nani? Ati nani?
na pepo wachafu kila walipomuona,
Na pepo wachafu. Alafu hiyo mic yako badilishe betri. Haya, soma andiko hiyo.
wacha nimalizie.
Haya, maliza tu.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, walianguka mbele yake, walianguka mbele yake.
Na pepo wachafu kila walipomuona, ati walifanyaje? Ati walifanyaje? Kumbe roho wa pepo anafanyaje?
Anaangusha.
Sasa tuulize Biblia na roho wa Mungu, Ezekieli 2:2. Roho wa Mungu anapoingia watu haangushi watu, lakini roho wa pepo anapokuingia anakuangusha. Sasa kama nabii yeyote au mchungaji hakujaambia watu receive, jua ya kwamba roho chafu imetoka kwake imewaingia, alafu anaangusha watu. Na mimi nashangaa wakati wa roho wa Mungu iliposhuka wakati wa Pentecost, watu wote wanaume, wazee, watoto walipokea roho. Lakini yenye iko siku hizi kwa makanisa, wenye wanapokea sana ni wamama tu, na hao ndio wanaanguka na kufungwa maleso. Na nitawaambia kama kanisa yenu kuna maleso, hiyo si kanisa la Mungu. Nitawasomea usikie. Hiyo ni maleso na wenye walianzisha ni wachawi. Soma andiko hiyo kwanza.
Kitabu kwanza cha Ezekieli 2 mstari wa 2.
Roho wa Mungu anapoingia mtu anafanyaje?
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, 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 ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Naye aliposema nami, ati roho ikafanyaje? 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 Maliza. Ati ikafanyaje? Unasoma vibaya, ilimwangusha.
Hapana, ikanisimamisha.
Yaani roho wa Mungu anapoingia mtu haiangushi, inamsimamisha. Wakati wa Pentekoste watu wote waliojazwa roho, hakuna mwenye alianguka. Soma Matendo ya Mitume 2 mpaka 11, hakuna. Na kama kuna mwenye alianguka, kiketi hapa kuja tuambie alianguka wapi. Leo hii watu tu wanadanganywa kabisa. Mtu anadanganywa hata anauza mafuta. Yaani ananunua hii mafuta ya yellow hii. Hii mafuta ya kuchemusha, ananunua mafuta ya 60 bob. Alafu anaenda anachemusha, alafu anaanza kupakwa machupa. Alafu anakuja anasema mafuta ya upako. Mimi nanusa, anauza shilingi 500 na ni mafuta ya mboga. Na anawauzia. Ati Mungu alisema kama vile Samueli alimwagiwa mafuta, na anasoma andiko. Hata vile Samueli alimwagiwa mafuta, hata mimi nami nawauzia mafuta niwamwagie. Nani aliwaambia mafuta inauzwa? Hata kama Samueli alimwagiwa, nani alimuuzia Samueli? Nani? Tena mafuta yenye Biblia inazungumzia si mafuta hii ya mboga. Mafuta ambayo Biblia inazungumzia, ambayo Yesu anazungumzia ni roho wa Mungu. Ningekuwa na nafasi ningesoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 26. Lakini leo hii watu wanadanganywa. Sasa sikiliza, Manabii wa uongo wanatumia roho ya kimapepo kuangusha watu, si roho ya Mungu. Na kuna lugha nyingine ambao wanaongea, unasikianga tu kwa kanisa ripa shandararara yerapopopopo kacha ripa shata taba kecha ripa shata toka raka rababababababa. Nani aliwaambia ni roho ya Mungu? Hati sasa wamejazwa Roho Mtakatifu. Hiyo si Roho Mtakatifu, hiyo ni maroho za mapepo. Na kama kuna mchungaji yeyote aka hapa na anasema ni roho ya Mungu, akuja tuambie kwenye kitabu gani? Wakati watu wa Mungu walipojazwa Roho Mtakatifu hawakunena hizo lugha. Yaani watu leo hii wanadanganywa aje jamani? Watu wananena lugha ambayo si ya kweli na kudanganywa ati ni lugha ya Mungu, lugha ya malaika. Malaika gani alinena hiyo? Roho ya Mungu haineni vitu kama hiyo. Na hiyo kesho ndio nitafundisha na mtashangaa sana. Hawa watu ambao wanaangusha watu kanisani. Na ndio Mungu anasema hawa wachungaji wanafanya miujiza na si kwa jina na si kwa uwezo wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 16:13 mpaka 14. Sikia hapo. Yesu anasema wanafanya miujiza, tena miujiza. Soma andiko hiyo kwanza.
Kitabu cha Ufunuo 16,
16:13.
nikaona roho tatu za uchafu
Nikaona roho tatu za uchafu
zilizofanana na vyura
zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka katika kinywa cha yule joka
na katika kinywa cha yule nabii mnyama
na katika kinywa cha yule nabii na huyo mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizi ndizo roho za mashetani
Ati hizi ndizo roho za nini? Maliza andiko.
zifanyazo ishara
Ati hizo roho za mashetani zinafanya nini? Zinafanya ishara.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu.
Unaona hizo roho za mashetani zinafanya ishara kanisani. Roho za mapepo si kwamba ifanyi. Tena wachana saa hizi. Unasikia ati nabii ameitisha mawingu, ati Nakuru mawingu ilishuka, ati Nakuru haya moto ikashuka. Nani aliwadanganya? Wacha sasa niwaambie, kuna nabii mwenye anakuja, wachana akina Wore, au kina Wore si kitu. Kuna nabii mwenye anakuja kwenye Biblia ametabiri. Huyu nabii ataitisha moto kutoka mbinguni. Watu wangapi watafuata naye? 13:13 Ufunuo. Niambie watu wangapi watafuata? Kama sasa hivi mnafuata akina Ng'ang'a wanaodanganya watu, huyu akija, soma andiko hiyo.
Kitabu cha Ufunuo 13:13, naye afanya ishara kubwa
Ufunuo 13:13. Naye atafanya ishara kubwa
hata kufanya moto
hata kufanya moto.
kushuka kutoka mbinguni.
Unaona, hatui nabii wa uongo atafanya ishara kubwa na kufanya moto kutoka mbinguni. Watu wangapi watafuata wao? Si wengi. Kama saa hizi hao manabii wanaofanya ishara ya bandia, mpaka leo hii ishara inaandikwa tarehe, hadi tarehe 15 mwezi wa 12 tutakuwa na miujiza Nakuru. Nani aliwaambia miujiza inaandikiwa tarehe? Kwenye Biblia hakuna popote penye Yesu aliandika tarehe ya miujiza. Yesu alipokutana na kiwete aliponya yeye wakati wote. Lakini saa hii ukitaka kujua nabii yote uongo, wewe saa hii chukua kiwete pelekea wote. Pelekea saa hii tuone kama ataponya. Hawezi. Atasema wewe unaniingilia. Hawezi, maana wao wako na siku ya miujiza. Tarehe ya miujiza, maana wanaenda na msimu. Na ndio katika Biblia kuna manabii ambao walifanya miujiza, wakafanya miujiza na si wa Mungu. Kumbuka wakati wa Musa. Hebu nipatie kitabu cha Kutoka 7 mstari wake ni wa 11. Kitabu cha Kutoka 7:11. Soma andiko hilo.
Kitabu cha Kutoka 7:11 na nimefika pale 7:11 inasema hivi:
11. Ndio. Inasemaje?
ndipo Farao
Unaona huyu ni Farao. Farao, Mungu alituma Musa kwa nchi ya Misri ya Farao. Mungu akamwambia Musa, henda ufanye miujiza, utupe fimbo chini naye itakuwa nyoka, na itakapokuwa nyoka Farao ataachilia watu wangu. Lakini Musa alipotupa fimbo chini ikawa nyoka, hatimaye Farao akaita nani? Soma andiko hiyo.
naye akawaita wenye akili na wachawi
Hati Farao alipoona Musa amefanya miujiza, akaita watu wenye akili na wachawi
na hao waganga wa Misri,
nao waganga wa Misri
wakafanya vivyo kwa uganga wao,
wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao,
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
wakamwaga chini kile mtu fimbo yake.
nazo zikawa nyoka.
Unaona, hati Farao aliita wachawi, akaita waganga, akaita watu wenye akili.
Wakafanya miujiza, wakaweka fimbo chini ikawa nyoka. Na si watu wa Mungu, wachawi na waganga. Wakafanya miujiza kabisa kama leo hii. Wachawi na waganga wamechukua Biblia kudanganya watu naye. Ujue kitambo wachawi walikuwa wanatumia mikebe. Hizi mamikebe zao hizo na manguo nyekundu nyekundu za kutisha. Lakini wachawi wa siku hizi wanavaa suti na tai kama mimi, na wanachukua Biblia na wanafungua kanisa. Na wanaanza kuhubiri. Na watu wamekubali kabisa kudanganywa na wao. Na ndio Yesu anapenda onyo. Anasema jihadharini na hao wachawi. Hawa ni hatari ya usalama. Yesu anasema jihadharini na wao. Wamekula kondoo walionona. Kwanza wacha niwaambie hawa watu wachungaji hawa ndio wamedanganya dunia kabisa. Hebu nipatie kitabu cha Ezekieli 34 nikimalizia. Ezekieli 34.
Kitabu cha Ezekieli 34.
Anzia kwenyewe mpaka mstari wake ni wa 3.
Neno la Bwana likajia kusema,
Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu,
mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
hatitoa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
Toa unabii waambie,
Toa unabii waambie hawa wachungaji, hati hawa wachungaji, Bwana Mungu anasema hivi,
naam hawa wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wachungaji wa Israeli
ole wao hawa wachungaji, hati hawa wachungaji wanajilisha wenyewe,
wanaojilisha wenyewe. Je, haipasi wachungaji kulisha kondoo?
hati haipasi wachungaji kulisha kondoo.
Mnawala walionona, walionona, walionona.
Hati wanakula nini? Hati wanakula nini? Yaani hawa wachungaji wa leo hii wanatafutanga kondoo iliyo naona kabisa. Yaani wanaona mwenye ako na gari na Prado, mwenye anakaa vizuri, wanachukua huyo. Na ndio Mungu hakuna chochote chenye Mungu hakuona. Mungu aliona kila kitu. Hati hawa wachungaji wanatafuta walionona. Na ndio leo hii ukiingia kanisani unashangaa kwa kanisa kuna viketi, kuna lebo za vikiti ya viti. Unapata kuna kiti ya pastor, kuna kiti ya reverend, kuna kiti ya bishop na kuna kiti ya washiriki. Mnakalia fomu ama plastic. Nani anawaambia kanisa la Mungu liko hivyo? Yaani leo hii unashangaa wakati ati mchungaji anahubiri, nyinyi mmetoa macho, anakunywa juice na nyinyi mmetoa macho kanisani. Anakunywa juice na nyinyi mmenunua. Na amekaa mbele na tai. Na Mungu anasema hawa wachungaji wameacha kulisha kondoo. Sasa sikiliza, wachungaji wa leo hii wameacha kutembelea yatima, wameacha kutembelea wajane. Sasa ukiingia kwenye makanisa leo hii unashangaa ati twende tuangalie kabati ya mchungaji, twende tuangalie kabati ya bishop. Nani aliwaambia kwenye Biblia hati ya kwamba manabii walienda kuangalia kabati zao? Mungu anasema tembeleeni wagonjwa, tembeleeni watu ambao waliopooza, watieni nguvu wasio na nguvu, waponyeni wagonjwa, wasaidieni yatima na wajane. Lakini leo hii wanasaidia wachungaji wenye wameshiba tumbo. Na Yesu anasema hawa wachungaji hawa ni mbwa mwitu hatari sana. Na ndio afadhali leo hii, afadhali ndugu yangu uongo na tuktuk kuliko kudanganya na mchungaji wa uongo. Hawa watu ni hatari. Hebu nipatie kitabu cha Isaya 56:11. Yesu anasema hao ni hatari, na ndio unaona wamekula kondoo kabisa, wanakula kondoo. Unapata mama amevaa miniskirt kanisani, akifika huko anakuwa mke wa basi, bibi ya basi. Na wameruhusu watu wa mama kuvaa miniskirt kanisani, wa mama kuja na miniskirt, kuja vile huko. Nani aliwaambia kanisa Yesu unakuja vile huko? Navaa miniskirt uko uchi tu. Alafu unakuja kuja vile huko, Yesu anakupenda, alafu kesho yako unatoka na boli. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha 56 mstari wa 11.
56:11 Yeremia.
Naam, mbwa hawa wanachoyo sana,
Naam. Hati hao mbwa wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe. Na hawa ni wachungaji, wachungaji, wachungaji.
Na hati hao mbwa ni nani? Hati nani? Hawashibi nchi. Hawashibi. Hawashibi kabisa. Yaani wanakula mpaka kondoo. Na ndio Mungu anasema wamekula walionona, hawahurumii. Hawahurumii kabisa, wanakula kabisa. Unashangaa kanisani, mtu anaingia kanisani. Kwanza kama hawa wachungaji wenye wako na ofisi, hati wewe unakaa kwa ofisi. Yesu alikuwa na ofisi gani? Unakaa kwa ofisi, alafu ati kama uko na shida hauzai, mama unaenda ofisi peke yako. Nani aliwaambia kanisa ya Mungu iko na ofisi ya mchungaji unaenda peke yako? Ukija na mzee miujiza hii itafanyika, kuja peke yako, si me only. Na watu wanaenda. Yaani siku hizi wachungaji wamedanganya watu kabisa kabisa. Na ndio wachungaji wa uongo wameharibu sifa ya wachungaji wa Mungu. Mpaka saa hii hata ukienda kuhubiria vijana walevi na washerati wanasema tutaingia wapi na nyinyi wachungaji ndio mnatukula. Watu wamedanganywa kabisa, hati kuna maombi Na hii maombi special, unakuja peke yako kwa nyumba ya pasta. Na nawaambia maombi ya special ndio unaenda peke yako na unakuja na pesa. Maombi ya Yesu, maombi ya Yesu kabisa. Unapata mtu kwa kanisa. Leo hii makanisa mengi tu wanaimba nyimbo nyingi tu. Unasikia tu yawe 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 ya. Unasikia redi imebadilishwa. Sikuembea Yesu, sikuembea. Mpaka siku hizi manyimbo, yani manyimbo zenye zinaimbwa kanisani ni manyimbo za kushangaza. Yaani vijana wameshuka nywele, halafu wakasaki longi, halafu unasikia kwa kanisa titima, cheza kama umepigwa radi. Kwani radi ikikupiga utacheza? Radi ikikupiga jamani utasimama? Cheza kama umepigwa radi, titima. Ui, titima. Sikia vile Mungu anasema. Mungu anasema imbeni kwa akili si kwa mwili. 47 ama kwanza nipatie kitabu cha Amosi 5:23. Nyimbo za kelele Mungu hataki. Unasikia tu titima titima, sikuembe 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 Yesu. Alafu wachungaji waseme amen. Amen nini? Nyimbo za kelele kanisani. Soma andiko hiyo.
Kitabu ni cha Amosi 3.
Na watu wamekubali tu kuja kanisani. Bora ujue pasta anataka sadaka, hataki nyinyi muingie uzima. Hataki. Ndio unaona siku hizi wamama wanapaka na mpaka waanja kanisani. Wacha kwanza nafika hapo. Nakuja hapo saa hii. Twende hapo.
Kitabu cha Amosi 5 mstari wa 23 inasema hivi: lakini
5:23. Twende kasi. Lakini 5:23 Amosi.
23, nimefika pale.
5:23 Amosi. Ndio.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusikia, hataki kusikia.
Ati Mungu afanyaje? Yaani Mungu amekataa hizo nyimbo za kelele. Sikuembee Yesu. Unapata mtu anaimba atipiga shetani mateke, mateke, tutapiga shetani mateke. Shetani huwa anapigwa teke, ndugu yangu, utaweza? Shetani ni roho. Shetani hatuwezi kumpiga mateke tukaweza. Kitabu cha Waefeso 6:11. Vita vyetu ni vya kiroho, si ya kimwili mateke. Wewe utapiga shetani utaweza wewe? Ati mateke mateke. Na watu wanaimba kanisani. Soma andiko hiyo. Alafu mwingine akaimba Pamela njoo kwa Yesu, oh mimi ninakupenda. Sasa huyo anaimbia mrembo wake kama Yesu jamani. Yaani watu siku hizi na wamejaa kanisani. Wamejaa kanisani kabisa. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Waefeso 6 ngapi?
Waefeso 6:11, vita vyetu ni ya kiroho si kimwili.
11.
Soma.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupiga hila za shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu tupate kuweza kupiga ila za shetani.
Ndiyo 12.
12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili.
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Unaona, vita vyetu ni ya ulimwengu wa kiroho, si kimwili. Lakini unapata watu wanapigana kimwili kanisani kabisa. Unapata leo hii, wewe angalia tu kwenye makanisa mengi, na nikwambia Yesu anasema washerati watosha ushuru. Mnaona washerati na najusa hawa, Koinange hawa, makaba, ujue wamejaa Kitale. Mimi nakaa pale Kitale. Ukienda laini moja wamejipanga hivi saa moja. Ujue siku hizi tangu corona ikuje wanajusa michana. Hao Yesu anasema watatangulia uzima wa milele kuliko wanaojiita wa Kristo. Watatangulia. Kwa sababu gani? Hawa watakaposikia neno watatubu na kubadilika. Lakini hao Wakristo hao ambao wamejaa kanisani, hawa wanapohubiriwa mtu ameshika kanisa yake kabisa. Ameshikilia, amekataa kushika maneno ya Yesu. Sasa sikiliza, leo hii unapata mama amevaa miniskirt kanisani. Kwanza miniskirt si ya Wakristo, na wachungaji wamekubali tu wakuje hivyo. Wachungaji, ati my dress my choice. Nani aliwaambia kwa Yesu iko hivyo? Hati unakuja hivyo katika kanisa Yesu na miniskirt. Miniskirt ilikuwa ni manguo ya makahaba. Kitabu cha Methali 7:10. Mungu anasema mavazi ya kikahaba ndio inavaa siku hizi kanisani. Mpaka wamama wanajipaka wanja. Wanja. Ai, wacha kwanza nitawasomea hapo. Twende.
Kitabu cha Methali 7:10.
Na wachungaji wasemi, soma andiko hiyo.
Tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba.
Tazama. Mwanamke akamkuta ati ana nini? Ana nini? Yaani mavazi ya kikahaba. Unaona mwanamke amevaa nguo imetoshana na yeye koti yangu. Alafu anatembea uchi kwa soko. Kila mtu anatoa macho kumwangalia. Yaani anatamanisha kila mtu. Na Yesu anasema atazamaye na kutamani amezini moyoni. 5:27 kitabu cha Mathayo. Hatazamaye amezini moyoni. Na wewe mwenye kutazama wewe, siku inakuja hiyo kutingiza kiuno yako ukiwa nje. Siku zinakuja jehanamu imekungoja. Wewe sasa tembea tu uchi, tembea kabisa. Tembea kabisa tu. Vaa kabisa. Enda kanisani hivyo. Lakini Yesu akiwa mbinguni anakuona tu. Siku atakapokuja kumng'oa, kwanza unashangaa mama amejipaka wanja, yani blue kwa uso, mdomo red, yani unashangaa amekula chips, ingine jamani. Amejipaka mpaka wanja, mdomo ni blue, macho.
Red, makucha. Yesu anasemaje? Yeremia 4:30. Utaona Yesu anasema kujipamba kwenyu ni bure, kujipaka wanja. Unajipaka wanja kanisani. Yesu amekataa. Wenye walijipaka wanja kanisani si katika kanisa ya Mungu, ni makahaba. Na nitawasomea utasikia. Wewe kama unavaa skati na mini skati, kama unavaa mini skati na kujipaka wanja, Yesu hakutambui. Yesu saa hii anakuita uweze kubadilika na kugeuka. Soma andiko ya kwanza.
Kitabu ni cha Yeremia 4.
4:30. Yaani unashangaa mama ba, yaani mama mzima unapata mama ako na watoto watatu. Halafu wao watoto watatu amewacha kwao, halafu anakuja anadunga matiti, matiti nasimama kama saa 6. Ilisimama saa ngapi na umenyonywa? Saa ngapi jamani? Umenyonywa na watoto watatu halafu imesimama. Mpaka siku hizi nashangaa kuna mafuta ambayo unajidunga, unajipaka makali na kuwa kubwa ukitembea tu. Jamani. Sasa kuna juzi, mama mwingine juzi tu ameenda akajidunga dawa ya sehemu ya makalio kuwa kubwa. Bahati mbaya ama sijui tasema bahati mzuri, alipojidunga sehemu yote, moja ikakataa kuwa kubwa, ingine ikabaki hivyo. Ingine ikakataa kazi. Sasa moja ikabaki kubwa, waliachana na mzee, maana mzee alisema hii ni nini? Yaani moja kubwa ingine ndogo, na hivyo hakuumbwa hivyo. Wamejipaka mpaka siku hizi mafuta imekuja, unabadilisha nguo kwa sababu wewe ni mweusi na unajitoa. Wewe Yesu anarudi. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Yeremia 4:30.
Ndio inasemaje?
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Na wewe utakapochekwa, Mungu anauliza kina dada, utakapochekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Ati utapovaa mavazi ya Valentine, yani nyekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja pachoni,
ati ujapojitia wanja wapi?
machoni,
Ujapojitia wanja wapi?
machoni.
Yaani unapata mama amekaa kwa saluni tangu saa 2 mpaka saa 5, kukaa saluni kupambwa tu wanja. Yaani siku hizi wameacha kusoma Biblia. Mama amekaa kwa saluni tangu asubuhi mpaka jioni, hata amesahau kupigia mzee. Kukaa tu kujipamba. Na Mungu anasema utakapojipaka wanja, maliza andiko hiyo.
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Ati Mungu anasema unajifanya kuwa nini?
Mzuri bure tu.
Yaani sasa wacha niwaambie, mtu wa kwanza kujipaka wanja alikuwa anaitwa nani? Nipatie 9:30 kitabu cha Ezekieli. Yaani kuna mwanamke anaitwa Jezebel. Jezebel ndio mwanamke wa kwanza kujipaka wanja na kushuka nywele. Hawa watu wa Mungu wako wanajipaka wanja na kushuka nywele ni watu ambao wanaitwa Jezebel. Na Jezebel hakuwa mtu wa Mungu. Soma andiko hiyo. 9.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 9:30.
Wafalme wa Pili 9:30.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari,
Hata yeye alipofika Yezreeli, ati Yezebeli akapata habari,
akatia wanja pachoni mwake, akatia wanja pachoni mwake, akatia wanja, ndiyo akapamba kichwa chake.
ati akafanyaje? Ati akafanyaje? Maliza andiko. Unaona ati Yezebeli alipoona Yezreeli amekuja, akajitia wanja machoni na kujipamba kichwa chake, akashuka. Na ndio leo hii watu wameacha mafundisho ya Yesu wakafuata mafundisho ya Jezebel. Wewe ukiona mama anapaka wanja na kushuka nywele, si mafundisho ya Yesu, ni mafundisho ya Jezebel. Soma andiko Ufunuo 2:20. Soma ni usikie. Si mafundisho ya Yesu. Yesu anasemaje? Nitawaambia vile Yesu anasema. Soma andiko hiyo. Ufunuo 22.
Ufunuo 20 ngapi? 2:20.
Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 2:20.
Lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako
ya kwamba amridhia yule mwanamke Yezebeli,
ya kwamba unamrithi yule mwanamke Yezebeli, anajiita nabii na kufundisha watumishi wangu.
yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Kumbe mwenye anafundisha watumishi wa Mungu ni nani?
Yezebeli
Anafundisha watumishi wa Mungu kujipaka nini na kufanya nini?
wanja kushuka.
Yaani na kusuka. Hiyo ni kazi ya Jezebel na kuvaa longi. Hakuna mwanamke kwa Biblia alivaa longi. Mimi nashangaa kina dada wenzangu, mnavaa longi jamani, sisi wanaume tavaa nini? Umeona mwanamume gani hapa amevaa marinda? Umeona mwanamume ameenda kwa duka akanunua marinda akavaa? Hakuna. Lakini wanawake waliacha mavazi yao wakavaa ya watu. Pasta amevaa longi, bibi yake amevaa longi, washirika longi, wote malongi kanisani, wanasema yawe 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 nini? Huko hakuna. Kwanza Yesu amekataa. Kuna mavazi ya wanawake na wanaume. Yesu anakwambia we kuja tu. Yesu anaangalia roho. Yesu anaangalia roho. Wacha nikwambie leo hii, Yesu anaangalia vitu tatu kwako. Na kama hutatunza hii tatu, uzima hakuna. Nikimalizia Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Yesu anataka mambo matatu kwako. Ya kwanza utii mwili wako, ya pili utii roho yako na mafikira. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Wathesalonike wa kwanza, mwenye kuandika andike.
Mungu wa amani
5:23. Mungu wa amani
mwenyewe atakase kabisa
mwenyewe awatakase kabisa, awatakase nafsi zenu na roho zenu.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu.
Kumbe Mungu anatakasa nini
Nafsi zetu, roho na miili.
na nini na nini? Sasa angalia, Mungu anatakasa hiyo mambo yote. Anatakasa nafsi, roho na mwili. Lakini kwanza anakuambia kuja tu vile huko. Nani alikudanganya? Mungu anatakasa roho na nafsi. Na leo hii watu wanadanganywa kabisa, wewe kuja tu. Ndio unaona hapo unapata mama kanisani. Wamenunua leo maleso kanisani. Mama ameenda na miniskirt, pastor akisema receive, wanaanguka. Wote wanaonekana uchi, ndio wanafungwa maleso. Kwanza Mungu anasema hizo maleso ni ya wachawi. 13, 13, 16 Ezekieli. Hizo maleso yenye mnafunguanga kanisani mpaka unashangaa siku hizi. Yaani siku hizi watu waliacha Biblia wakafuata madini zao. Na mimi nataka mtu akuja uliza hapo swali. Unapata mwanaume amefunga leso kwa kichwa. Mwanaume. Ai! Sasa wamama watafunga nini? Soma andiko hiyo. Soma andiko.
Kitabu cha Yeremia 13.
Yaani watu wameacha maneno ya Mungu wakafuata maneno ya dini. Wachana na maneno ya dini, haikupeleki mahali. Fuata maneno ya Yesu. Soma andiko hiyo.
Kitabu ni cha Ezekieli 13 16.
13:16. Wenye walikuwa wanafunga maleso kwenye kichwa si watu wa Mungu, ni wachawi tena wanaume. Soma andiko hiyo.
Ezekieli 13:20
20 nasemaje?
21. Na leso zenu
16 kwanza nataka.
16
13:16.
13:16 inasema hivi
Ndio. Inasemaje?
yaani manabii wa Israeli
Yaani manabii wa Israeli
wanatabiri habari ya Yerusalemu
wanatabiri habari ya Yerusalemu na kuona maono ya amani katika habari zake, wala hapana amani, asema Mungu.
na kuona maono ya amani katika habari zake, wala hapana amani, asema Mungu. Ndiyo.
13 hapa hapa 10 na ngapi hapo chini? Soma 17 ndio.
17. Na wewe mwanadamu, kasa uso wako juu ya binti za watu wako, watabiriwa kwa akili zao wenyewe,
Na wewe mwanadamu, kasa uso wako juu ya binti za watu wako, wanatabiri kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, usema Bwana Mungu anasemaje?
ukatabiri juu yao, useme Bwana Mungu asema hivi, ole yao wanawake wale washonao hirizi katika viungo
Ole wao wanawake wanaoshona hirizi katika viungo vyao zote za mikono,
vyote vya mikono, waekao leso juu ya vichwa vya kila kimo
ati wanaweka leso juu ya nini?
ya vichwa.
Hao watu wenye wanajifunga mairisi ndio walikuwa wanafunga leso kwenye kichwa, mpaka wanaume wanafunga leso kwenye kichwa. Na ndio Mungu anasema, soma 22.
22 nasema hivi, na leso zenu nazo nitararua
Ndio. Na leso zenu, yaani unapata Mungu anasema leso zenu litazirarua na kuokoa watu wangu.
na kuokoa watu wangu katika mikono yenu.
Mungu amekataa. Watu wanabeba maleso kwenye makanisa, wamama wanaangushwa na wanafungwa maleso. Yesu amekataa. Yesu anataka watu watubu na kubadilika. Yesu anataka watu waweze kumrudia na kuweza kufuata Biblia. Lakini kama mtaacha Biblia, maneno ya Mungu, mko kwenye hatari kubwa ndugu zangu. Na Yesu leo hii anataka watu wote waweze kubadilika. Kama utakuwa na swali, naona namalizia. Kama utakuwa na swali, tuko na microphone. Tunakupatia microphone alafu uweze kuuliza swali yako. Sisi hatuzuii mtu ya kuweza kuuliza swali yoyote. Swali yote bora iwe ya Biblia. Uulize kama wanaume wanafunga vichwa ama wanawake ndio wanastahili kufunga vichwa. Hebu kwanza nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, nikimalizia Wakorintho wa pili 11:7.
Wakorintho wa kwanza 11:7
Wenye wanafunga kichwa ni nani? Wanawake, si wanaume. Soma andiko hiyo.
inasema hivi lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Ndio. Lakini nataka mjue ya kuwa unasoma 7 wewe.
Ngapi? Wakorintho wa kwanza inasema hivi, kwa maana kweli haipasi mwanamume kufunikwa kichwa.
11:7. Ndio. Kwa maana kweli yaani Mungu amekataa haipasi mwanaume kufunika kichwa. Mwenye kufunika kichwa ni wanawake. Kama ukiona mwanamke au mwanaume mwenye kufunika kichwa, achana na yeye, maana amekataa maneno ya Mungu. Kama utakuwa na swali, tunakupatia microphone. Alafu nikaribishe mwalimu wa unabii kwa sababu naona masaa yake imefika. Kama utakuwa na swali, tunakukaribisha kwa sababu ya nafasi hiyo, na Mungu amani hatawabariki sana. Haya basi, kwa sababu ya nafasi hiyo, kama hakuna mtu mwenye ako na swali, tunakaribisha mwalimu wa unabii aweze kuingia katika kipindi cha unabii.
Na katika kipindi cha unabii tunawakaribisha wote, maana ni unabii wa nyakati za mwisho, na hata pia mtafundishwa mpaka penye korona ilitoka, nani alileta korona na ilitoka wapi. Haya basi, kama tunafunga funga mapicha, kama utakuwa na swali tunakukaribisha na usiogope.